Kuona mateso yangu. Yeye siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio changu.
Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, leo ni siku ya shangwe. Wangapi wanafahamu hivyo? Aha, kumbe wote tunafahamu. Naomba sura za kutabasamu, kwa maana hakika leo ni siku ya mavuno makuu. Tunasherehekea watu 50,000 wamekabidhi maisha yao mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu 50,000 jamani, si kitu kizuri? 50,000 sio mchezo. Waliohubiriwa majumbani, waliohubiriwa masokoni, waliohubiriwa kwenye maduka yao, waliohubiriwa mahospitali, waliohubiriwa hapa kanisani, wengine wamekuja hapa kumpokea Yesu. Kwa hivyo, ili mradi mwezi huu wa 10 ulikuwa ni mwezi wa mavuno, lazima tumshangilie Bwana kwa makofi na vigeregere. Mshukuru Bwana. Haijawahi kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tumshukuru Bwana, na kwa pamoja tutakula chakula cha upendo, na kwa pamoja tutakunywa pamoja. Jamani, si nzuri? Shangilia, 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 shangilia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tazama ni mizuri jinsi gani miguu ya watu watangazao habari njema. Mzee Salim, miguu yako ni mizuri namna gani inavyoweza kutangaza habari njema. Jamani, Dar es Salaam kwa Yesu inawezekana.
Inawezekana. Dar es Salaam kwa Yesu. Inawezekana. Fire! Haleluya.
Dada Stella sijui yuko wapi, simuoni, yuko wapi? Ametoka yeye, anaandaa mashughuli. Bwana asifiwe. Lakini ile kamati nzima namuona Foibe, namuona, yani jamani, mambo yalikuwa mazuri. Wapigieni makofi, wapigieni makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nimepata simu kama saa 5 za usiku hivi. Mchungaji, Bwana asifiwe sana. Nimeambiwa wewe ndio mchungaji wangu. Nasema ndio, mimi ni mchungaji wako. Mimi ni katika wale ambao wamempa Yesu maisha yao mwezi huu wa 10. Na nimebatizwa vile vile. Ay, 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 ay. Inafurahisha. Bwana asifiwe. Watu wanajivunia Bwana. Anasema mimi ni intake ya mwezi wa 10. Si nzuri? Na wanakumbuka intake yao na siku ya kubatizwa kwao na siku ya kuingia kwao nyumbani mwa Bwana. Kwa hivyo hakika kuna furaha, kuna shangwe. Mpendwa, watu 50,000 unaweza usiwaone hapa, lakini tumepanda mbegu. Najua kuokoka ni process. Haiwi mara moja vuu. Wengine wana neema hiyo, lakini wengine inachukua muda, si ndio jamani? Lakini tumepanda mbegu, watu waliompokea Yesu kwa machozi, watu waliokiri kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wao. Wengine wamebatizwa vile vile, wengine wameingia kwenye mafundisho ya uongofu wapya. Yaani hayo yote ni sherehe na furaha mbele za Bwana. Najua Bwana asifiwe sana. Wengi wamezoea tu, yani mimi namshukuru Mungu, miujiza, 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 miujiza. Hakuna muujiza mkuu kama kubadilisha maisha ya mtu, kama kumfanya mlevi aache pombe. Hakuna muujiza mkuu kama kuacha dhambi. Jamani, dhambi ina utamu wake na ubaya wake. Wananiangalia, mimi nawaza hapo kale zamani nilikuwa mlevi, wala sikustahili kuitwa mwana wa Mungu. Mimi kwenye friji nilikuwa nafurahia kuona chupa fulani ina umande. Haleluya! Ukichungulia hivi unaona kwamba ina umande, inafuka, yani tayari ifunguliwe, lakini Bwana akatutoa huko. Haleluya!
Kwa hivyo mabadiliko haya sio mepesi, mabadiliko haya hakika yana kazi. Kwa mimi na uhakika tumepanda mbegu, siku moja tutaona wakiingia hapa au hata kanisa lingine, lakini vizuri Mungu anatuhesabia sisi ndio wazazi. Bwana Yesu alibariki neno hili. Bwana asifiwe sana. Naomba basi elekeza macho yako madhabahuni kwa ufupi kabisa, tushirikiane.